And Philosophy Wakutubi Crew, let the truth be now.
Tarehe 29 mwezi wa 10, mwadili mkuu wa chuo akaturukia hewani kwamba kesho mapema saa 2 tu ofisini. Hatukuweza kubaini hasa tatizo ni nini, lakini hisia zetu ziliweza kutuonesha kwamba kesho Babeli atatudondosha. Asubuhi ilipofika bila kusita, watoto wa chuoni tukaibuka, tukaripoti ofisini, wakadai tusubiri kwa pembeni, ukiwacheki usoni hawana tena amani. Tukaamini leo lazima tutakutwa na jambo fulani. Kipindi tunasubiri wanafunzi wakaitwa sembo, wakusanyike wafahamishwe jambo. Mpaka kufikia hapo picha tukaielewa, wale ni mashuhuda wa hukumu tutayopewa. Tukaitwa mbele yao kusomewa hatia, hatia ambayo ni mambo kusingiziwa. Ikaonekana kwamba sisi hatuna nidhamu, watu wa madawa kulevya, tunacheza dini haramu. Tukapewa barua kusimamishwa masomo sababu ya viongozi wenye chuki nasi, watu wa misimamo. Viongozi walifurahi, wametimiza malengo, tumeonekana tufai. Tunamshukuru Mungu hatujutii matatizo, hizo ni changamoto hata zije mfululizo. Na ikumbuke kwamba malipo ni duniani, mkitukata miguu tutasimama kwa imani. Amen.
Feel the pain, feel the pain, feel the pain. All I feel is the pain. Mmeshongea mengi kuhusu sisi, kaja sambaza skendo, mwishowe mkatupa kesi. Kesi si kesi, fitina chuki za raisi, raisi mnafiki, msadiki bonge la snitchi. Fuck this, this is the bullshit. And I never make it peace when I face you motherfucker. Sasa napaka mimi wapa mnachotaka, mlizani mtatukwamisha kwa hukumu zenu batili. Lengo lenu tufeli, mshindwe kusema kweli, kisa mmeshika pini ndo mtuhumu kibabeli. Rejea kwa Danieli tena zizi la simba, walishia kumtazama kumtafuna wakashinda. Sawasawia nasi sasa naliga masho, umetweka kwenye moto lakini tuteketee kama Shadraki na Mesha, wala hatupi pressure. Uwezo wa Kimwenyezi wako tutasimama katika sema kweli, kama tutorudi nyuma. Tumezaliwa kupambana, vipi tuogope shutuma zisizo na kweli? Naongea na wewe mtumwa mkubwa wakili, unajaribu kutukwamisha safari yetu ya safiri, hilo haitowezekana. Jomba bila kukanya kwa mambo mliofanya, hakika mtapata bana, tena ni ofisi nzima daima mtapata bana. Sasa mmevuna nini kwa hukumu mlotuletea? Zaidi ya kuvuna ibu na nyuso kujafefea, nafuzwa na kandamizwa, viongozi mnachekelea, hukumu zinapitisha, mtumiwa hajajitetea. Njia huwezi kuziba, riziki mafungu saba, hata ukiweka miba peku peku na kanyaga, endelea kupaka poda mpaka tukuite shoga. Wewe ni bwana jela, kivipi ukazuge soja? Tunamshukuru Mungu atujutii matatizo, hizo ni changamoto kwanza zije mfululizo, na ikumbuke kwamba malipo ni duniani, hata mkitu kata miguu tutasimama kwa imani.
Once again.
Feel the pain, feel the pain, feel the pain. All I feel is the pain.